Taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Dar es Salaam, Jumatano Aprili 1, 2020. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwepo kwa kesi mpya ya maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 nchini iliyopatikana jijini Dar es Salaam. Mgonjwa huyu ni raia wa Marekani, mwanamke mwenye umri wa miaka 42 ambaye amekuwa karibu na mtu aliyesafiri nje ya nchi na baadaye kuthibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 aliporejea hapa nchini. Hivyo hadi sasa jumla ya kesi za maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 zilizothibitishwa hapa nchini ni 20, ambapo wagonjwa 17 wanaendelea na matibabu na hali zao ni nzuri. Aidha, taarifa inasema kuwa ninatoa taarifa kuwa tarehe 31 Machi 2020 mmoja kati ya wagonjwa waliokuwa katika kituo cha matibabu cha Temeke Dar es Salaam amethibitika kupona maambukizi aliyokuwa nayo na ameruhusiwa kurudi nyumbani, na hivyo sasa kufanya jumla ya watu waliopona kuwa ni wawili tu. Imetolewa na Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV.